Oh, hi.
Hi.
How are you?
Niko poa, babe. Hi.
Oh, nice to see you again.
Nice to see you too. Unanukia vizuri.
Yeah, always looking lovely.
Thank you.
This is for you.
Thank you.
Eh, uko aje lakini?
I'm good.
What? Huyu si namjua huyu. Huyu si ni demu ya beshte yangu kabisa.
Pole kwa kuchelewesha by the way.
It's okay, baby, usijali.
Nimetoka side za Ngong. Have you been to Ngong by the way?
No?
Aje, that's where people are going.
So we can go together.
The views, the turbines, upigwe na kaupepo kidogo.
Hapa nao beshte yangu alipotea hapa. Ako na wazee kabisa kabisa, wazee huyu. Kabisa huyu ni mzee huyu kabisa.
Yes, Tom.
Hello, ni aje bro?
Niko fiti sana.
Mi niko poa bro, niko na bad news.
Bad news kuhusu nini?
Unataka kuniambia demu wako anakuanga hivyo?
Amefanya nini?
Ako na mzae hapa leo amevaa pink eh?
Leo amevaa pink. Kuna nini?
Ni yeye basi kabisa. Nimemwona na mzee mzee kabisa rika ya baba yako.
Ai, we. Umemwona wapi?
Huku unaona huko chini huko ukipita soko.
Ah.
Hapo hapo mtaa. Uko around unaweza shuka tu nikuonyeshe.
Ikaro, hebu acha niteremke hivyo. Wewe uko wapi?
Niko tu ukishuka ndakuacha nikungoje kwa barabara kama.
Oh, sawa, acha nikuje hivyo teremke.
Hapa bro ulipotea hapa. Hii nao sasa.
Ah, wacha kuchachisha. Hebu acha niteremke hivyo tuende tuone.
We. Huyo hapa aliuma nje.
Oh, si nilikuwa nimekumentionia naweza taka tujenge side za Ngong eh?
Yeah.
So ndio hii title deed nimetoka kuchukua.
Yetu sisi wawili.
Mambo yetu nilikwambia nitakupanga tu pole pole.
Ndio maana nakupenda.
Kabisa. Just a minute eh.
Okay.
Bro, nakwambia hapo hauna dem hapo.
Wewe msee, mimi sijaijua dem yangu hivyo.
Siwe twende uone.
No, uko sure?
Twende uone, siwe unaonanga unadanganywa.
Yai, hizo ni wapi? Unajua mambo yangu. Ni pretty.
Wako? Si wale wasichana wawili, bro.
Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Hebu. To zamani.
Na zilikuwa na tupesa.
So msee, wapi mwanaume hapa?
Mwanaume?
Si Tom ameniambia kuna mwanaume rika babangu hapa. Tom.
Mwanaume ako wapi hapa?
Tulia babe. Ni Tom ameniambia uko na mwanaume rika babangu.
Wow. Ni sister yangu ndio mnaita mwanaume?
Relax.
Ngoja, sister yangu ndio mnaita mwanaume?
Ni Tom ameniambia.
The disrespect. Aki men. Wana wewe unaambia na nini? Nimeshinda hapa na sister yangu, sister yangu ndio unataka kuita mwanaume?
Bro, sasa hizi nini unanifanyisha hapa? Unanikosanisha na wife. Wewe ni mtu mkubwa, changa ujinga wakati mwingine. Ah.
Mama, hiyo kini chao.
Ndia tu.
Na mmejupi huyu mandevu na mdaku.
Ndio uvae dress ya pink.
Woi. Bro, amerudi.
Baby, nisamehe.
Wewe, niachilie, unaniita babe nini?
Nisamehe please.
So wewe ukienda kufanya makosa huko huko unajua huko unajua uko na mtu. Niachilie, niachilie. Niachilie. So wewe utaenda uamue unataka maisha gani, kama ni hao wanaume wako uende ukae nao, tuone kama watakusaidia. Toka hapa.
Sawa.
Sawa nini? Kuja hapa. Nakwambia uende unaenda. So uko na mahali unaenda.
Si umeniambia niende.
So wewe nikikwambia uende uko na mahali unajua unaenda, uko na backup, si ndio? Wewe niachilie, unanishika nini? Ati nikikwambia enda unaenda. So unaenda kwa hao wanaume wako. In fact wewe usiwahi ni text hata nitakublock.
Baby, sitaki drama.
Unaona, unaona unaenda. Unaona? Unaona huyu?
Hi beautiful.
Hi.
Hey, naona umeboeka, what's up?
Ni story tu mingi hata sitaki kushinda nimeziongelelea.
Unaenda hivyo?
Hata sijui naenda wapi.
Si uingie basi tu tunaweza enda hivyo.
Aki, thank you.
Wewe. Unaenda?
Huh?
Uni nini?
Si umeniwacha? Si umeniambia niende?
Na sasa nikikwambia uende unakuja kuingia gari ya wanaume hapa.
Si wewe move on. Si mimi nime move on. Si umeniambia niende.
Wewe, Ume move on nini?
Mimi nime move on. Si umeniambia niende, umenifukuza pale.
Na tunaachana saa hii unaenda kwa mtu yani?
Si wewe pia move on.
So ulikuwa umepanga, so ulikuwa umepanga.
Si wewe move on. Mimi sikuwa nimepanga.
So ulikuwa umepanga.
Si move on.
Ulikuwa umepanga na wanaume, si ndio ulikuwa umepanga?
Guy.
Ah, ulikuwa so mlikuwa mmepanga, toka.
Si umeniambia.
Tuachane, unaniumiza wewe.
We.
Si umeniambia tuachane.
Okay, so tumeachana. Haya, enda basi kama tumeachana enda.
Eh.
Haya. Okay. We, na unaenda. We, unaenda.
Eh?
Tafadhali basi tufanye.
Hakuna kuongea, tunaongea.
Tafadhali tu solve.
Ati wewe move on jameni, ai. Si umeniambia tuachane sasa ni nini?
Tufanye tafadhali tu solve.
Hapana, hakuna kuachana, tunaachana.
Yaani basi kama ni hivyo tunaenda na wewe. Twende. Acha tutekwe. Tupeleke huko kwako. So
Wapi Tom wa mbwa? Mbwa wa Tom, ule anafungiwa za
so cha sauti chini. Usiseme umbwa wa Tom watu uliza mwenye anafungiwa.
ni wewe wa mbwa. Haya, una hizi una na hizi?
Umbwa yangu ni selective, haitapenda ile vile imeguzwa, inataka fresh, kuna vile labda labda hii pilipili eh?
Uko sure hutaki hizi ni
Labda kapilipili itapenda.
A few moments later.
Umesahau risiti.
Nimesahau? Oh, risiti.
Na kwani?
Asante.
Kwani ulikuwa ukule? Si ulisema ni ya umbwa?
Nikule tena. Oh, hapana, nilikuwa nimeitoa huyu. Unajua hapa kwa gari kuna joto, ndio ipigwe na upepo isigande, ifikie umbwa ikiwa fresh.
Eh.
Eh, yeah.
Eh. Na unaipanguzia mpaka mikono.
Ah, hapana, mikono ndio niifungue. Ndio niifungue isi contamination na pia steering.
Eh. Mm.
Asante, barikiwa.
Ay. Ay.
Umbwa ya mtu. Hello, kiasi tu ndio naingia interview eh? Eh, si nilikwambia hiyo haina shida, nilikuwa nimesha kuna relative ako huko ananishughulikia. Eh, kuna mkubwa anafanya huko, niko na connection ambaye ni relative ata ni sort. Eh, aliniambia CV haitasumbua hiyo, si unajua na pia tu ni formality. Hizi vitu ukipata connection inakwanga formality tu. Haya. Hello.
Good morning.
Good morning. I'm here for the interview.
For the interview?
Yes.
The interview is almost over.
Oh, inaisha.
Yeah.
But haina shida, nilikuwa naongea, nimekuwa naona boss eh. Is my relative.
Which boss?
Eh, Moses ni relative.
Ah, Moses.
Eh.
Anyways, we kuja kwanza tuingie interview, tuone kama wanaweza kusaidia.
Okay, sir. Siwezi ona huyo boss kwanza.
Tricky, tuingie hapa kwanza.
Okay. There was some briefing Julia alikuwa ameniambia tu mimi yangu ni appearance tu.
Ingia tu hapo.
Okay, sawa, sawa.
That was a nice one because all of you went through the process and I looked at your various documents. Oh, you're here for the interview?
Yes.
All right, you can have a seat, please. So as I was saying, and again, one of the key aspects we are really looking forward to is the aspect of timekeeping.
Yes.
And I believe all, I mean, apart from one, all of you kept time, apart from, I think that's a special case. But so that is it's very commendable. You can have your phone on mute, or we excuse you a bit because the rest are interested, so that you communicate with the rest if you're not interested.
No. No, sorry, I'm sorry.
Or you can pick.
Sorry, no, it's not important.
Okay.
Okay.
So I'll proceed to see you one by one so that we can discuss the roles as well as the salaries.
Kwani huyo amewaambia yeye ndio nani?
Oh, nasikia huyu ndio mdosi wa hapa.
Ndio anaongea sana. Nilikuwa nimeongea na mdosi ni relative eh?
Oh, walai. Kwa hivyo kumaanisha
Eh, I think ni mdosi wa huyu anaitwa Moses.
huyu ni mwenye kampuni.
Most probably.
Manze, lakini msee
Usijali nikiingia huko nikiongea naye nda forward jina yako unaitwa
JM, jina tu JM.
JM. JM. Sema majina yote nataka nikusaidie.
Aki, Jeff Michael.
Jeff Michael.
Aki usinisahau.
Sawa, ndaambia mdosi sawa.
Usinisahau. Manze, you are lucky msee.
Sawa, acha tuache aongee kwanza.
Uko lucky sana. Sasa
Yeah, so in the meantime, you can familiarize yourself with the area. Kunywa chai, kahawa. Yes, I'll see you.
nasikia huyu boys ni mwenye kampuni, kijana mwenye kampuni. Hata umeona masaa mengi. Msee.
Acha ni muone.
Ah, safi.
Haya, sawa.
Vitu sisahau.
Haya, sawa ndakuni.
Haya.
Brother, pole kwa kukusumbua.
Yes. Uh-huh.
Nilikuwa nataka kuona boss wako.
Oh, my boss.
Unajua tukiwa pale ndani nimeona ni si kwa sababu ya protocol Siwezi onyesha watu nakuja kuona bosi wako, so tulikuwa tumeongea na yeye akasema nikuje tu niapie, but tulikuwa tumeshamaliza kila kitu. So kama unaweza nionyesha ofisi ama umwambie Tom is around.
Anaitwa nani?
Oh, hujui bosi wako sasa? Sasa hii bosi wako unajua akisikia tu unauliza jina utapoteza kazi. Anyway, nionyeshe ofisi ya Moses.
Ah, Moses. Oh, Moses. I think hata ndo huyu. Moses. Kuja.
Ah, Kuzo. Memekufika?
He's the only Moses we have around.
Ah, hapana.
Ni nini?
Mimi na unajua nilikwambia mimi sipendi kwenda kuteteshana na boss.
Kwa nini? Noma ni gani?
Si na imagine last 2 months tulienda tukakaa chini na boss.
Okay.
Akasema ni aje Tom, usijali mshahara yako tutaongeza next month. Saa hii ati hakuna kitu ameniongeza.
What do you mean?
Nini?
Sisi tumeshaongezewa, kila mtu ako na mshahara, kila mtu ameongezewa bonus. Vitu yangu yote imeingia. Hata nimecheck vitu yangu imeingia tayari.
We wacha.
Kabisa, vitu yangu iko.
We peke yako ama?
Hapana, kila mtu amepewa bonus yake, kila mtu mshahara ishaingia tayari.
Basi mimi nilienda hapo tukaongea niongeze, sasa naongeza mimi nimeona tu mshahara, hakuna kitu kingine nimeona.
Hapana, unafaa upitie hapo kwa ofisi yake. Inaweza kuwa pengine something special ndio amekutengenezea, yako ni check. I'm sure yako ni check.
Ah, hapana, sasa unasahau aje kama ni checks yake kwa ameniambia. Mimi sasa naenda kukosana naye. Mimi nao it's either ni quit ama sasa niongeze.
Hapana, bonga tu na yeye.
Mimi acha nikwambie bro, mimi naenda pale, wewe ukisikia tu tunaleta na juu, wewe ujue ni noma.
Usimlete juu, bonga tu na yeye pole pole.
Mimi acha namleta juu kwa sababu unakosaje, unaongeza kila mtu, unakosaje kuniongeza? Sawa, tuseme basi yako na check kubwa, si angeniambia. Mimi mbona unipe stress Unasahau nini?
Saa ingine huwa anasahau. Inabidi unapitia.
Asipoongeza na quit. Ngoja uone.
Usiquit, Tom.
Ah, acha uone. Kiasi tu nikupigie, si nilikwambia nataka kuleta boss juu. Wacha niingie hapo, si nilikwambia asipoongeza mshahara na quit. Hapa najua hata kani ngumi zitapita hapo. Kiasi tu acha nimlete juu. Haya.
Yes.
Good morning.
Weka hapo.
Huh?
Kaa hapo.
Yeah, so boss.
Boss wa nani? Yaani Tom, you're just a useless fellow. Very, very useless. In fact, you're just a liability to this company. Tom, it's like you have gathered all your energy. Ushike kila kitu, you bring us down, uangushe kampuni. Si ndio umeamua?
Kwisha wewe.
Hmm?
Kwisha kabisa.
Tom, umewahi jaribu career ingine? Unajua unaweza kuwa hapa unang'ang'ana na sales na kuuza mashamba na unaweza kuwa mwendeshaji mzuri sana wa nduthi. Uko pale stage, clients wanaweza kukupenda sana. You never know.
Oh, can I organize some coffee? I think you need some coffee.
Ebu kaa chini. Sit down with your coffee. Ama utakula coffee. Unajua Tom, nikitoka hapa nje, I just pick a random person. Aende akaonyeshe Wakenya mashamba zenye tuko nazo Ngong. Unajua watanunua hiyo shamba. Sababu Ngong inajiuza. Lakini kuna wewe hapa. 2 months hujauza kitu yote. I mean, just look at this project. Tom, angalia hizo picha. Tom, ukionyesha client hizi picha unataka kuniambia atashindwa kununua? Look at this development. Angalia fence, beacon, tumekufanyia kila kitu. Lakini wewe uko tu hapa doing nothing. Interns wamekuja, wamemanage kuuza shamba. Project number 1 has been sold out, number 2, number 3. Wewe kazi yako hata sijui ni nini. But anyway, Tom, ni kama wewe umenishinda. Umenishinda kabisa and mi naweza taka at least uchukue hata mwezi ama miezi mbili uende ukakae peke yako, ufikirie ni nini unataka kufanya. Na ufikirie sana hiyo mambo ya nduthi, eh? Sababu hii kuuza shamba ni kama imekushinda. But anyway, before tufike hapo, how can I help you this morning?
Kwa salamu tu. Gari ni rahisi. Wewe ninashindia kukuambia mafuta ndio hiyo.
Brake ndio hiyo. Unakanyaga brake, unaweka drive kama unataka kwenda mbele, reverse kama unataka kwenda nyuma, parking kama unataka kusimama.
Sasa ukisema ukishout nitasikia aje? So useme pole pole. Niende mbele.
Ah, enda tu. Kanyaga brake. Brake. Ni wewe nakwambia brake, unakanyaga mafuta hii.
Sasa
We, kwani wewe ni mjinga wewe?
Sasa babe utaniita mjinga mbele ya beshte yangu juu ya gari.
Na sasa ni nini uelewi?
Wewe pia sasa usiniletee.
Sasa kitu ndogo. Wewe uko ulipata grade gani KCSE wewe?
Nimekanyaga brake. Ah, wewe pia sasa usiniongeleshe hivyo.
Wewe unakanyaga na miguu mbili ya nini sasa?
Sasa si ziko pedals mbili, sina niko comfortable hivyo.
Si nimekuambia gari unaendesha na mguu mmoja. Unakanyaga zote mbili, unataka kuscreenshot gari.
Ah,
Weye, aki babe, sikia tu vile anakwambia. Akikwambia ukanyange brakes, kubali.
si nimekanyaga brake.
Msikize tu.
Kuja kuja kuja, enda hapo.
Ah, wewe pia ukae na hiyo gari yako.
Enda hapo uone. Enda hapo aingie hapa uone.
Oh, umefunga hiyo?
So tutapiga raundi tu moja. At least aone ni kitu rahisi. Brakes, mafuta unajua. Nimeshindia kuwaeleza babe,
Naona, nasikia.
Haya, twende. Si gari iko parking.
Oh, oh, pole.
Ai, kumbe sasa hata wewe ndio umezidiwa. Aweka drive basi twende. Pole pole na uchunge nini.
Hapa.
Haya. Ah, wewe sasa nakufundisha unakimbia, uchunga hizi gari zetu. Wewe chunga.
A few moments later.
Sasa hii ni nini? Ona sasa.
Wa pole.
Sasa hii ni nini?
Wa, aki pole sana, pole, pole. Hizi tunaweza tupeleka kwa car wash.
Car wash ina nini hapo kumebondeka?
Ulinitoa ati sijui ni yeye anajua. Na sasa
Ni mikosi gani hii mnaniletea? Mi hata afadhali ningeenda tu Athi River vile nilikuwa naenda.
Athi River tena.
Si wewe nilikuwa nimekuambia nimeenda huko, Sifanaka wameanza kuuza mashamba huko Kenanie.
Ah.
Sasa nimekuambia nimeenda nione hizo mashamba kabla zianze kuisha, wewe unasema tu nifunze gari, nifunzeni gari.
Sasa unatuacha hapa babe.
Jifunzeni kuendesha gari kwanza.
Hello.
Babe, si nilikwambia nachelewa, ni nini?
Aki pole, pole aki msee wa cab ndo amenichelewesha. Niko kwa cab nakuja.
Wewe harakisha.
Ay. Babe, kwani ulikuwa umesimama hapa? Hey, pole, msee wa cab alinieka.
Msee wa cab gani?
Si
Wewe unakuja na Prado unasema msee wa cab na amekuweka.
Si ni cab babe.
Cab gani?
Si za huku kwetu zinakuanga hivyo.
Wewe unakuja na Prado unasema uko kwa cab.
Babe, really? Si ona ni msee alinipata kwa njia basi niko stranded akaniambia ni drop juu alikuwa anakuja hizi sides.
Na mbona ulikuwa unasema ni cab? Cab gani ya Prado?
Kai babe, really? Kama huwezi ni trust sasa itakuwa ngumu. Eh? Itakuwa ngumu sasa juu kwa hii relationship mimi nimekuvumilia. Ah.
Ala?
Ah. Pole, pole, pole.
Ehe.
I'm sorry. Pole, pole, pole. I now know you've already met Mama. I would have gotten here earlier.
Oh, ah. Ni umesema?
Ni vile Mama, she's my madam. Ile nakwambia, he just moved in juzi. Ameniambia anakuja huku and I was to get here. Me and my family really apologize. Pole, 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 pole. Yeah, sorry.
Oh, mmekuwa na yeye?
Yeah. Si ni mtu wangu.
Oh, ni mtu wako?
Yes.
Oh, then, anakuwa amekuwa loyal kabisa, si ndio?
Yeah, we just started life.
Pleasure.
We moved in 3 months ago. We hope for the best.
Pleasure.
Yes.
Yeah, thank you so much. Lakini umenichelewesha kidogo na nilikuwa nimekwambia nakimbia Kamulu eh. Kuna shamba nilikuwa nataka kuchukua hapo zile za 1.45 nilikwambia.
Sasa nikipata zimeisha kwa sababu familia yako imechelewa.
We are really sorry.
Eh?
We are really sorry. We apologize for that.
So next time uangalie.
Yes.
Mna uko na njia vile utaenda?
It is okay, mimi nitangoja mama amalize mkutano kidogo.
Eh.
Tutachukua nduthi. We are good. We are good.
Oh, mtachukua nduthi?
Yes.
Oh, sawa.
Okay. Thank you.
You can do this, eh?
Yes.
Aya, asante.
Yes.
Kwani gari kwanga ya
Yeah, mi kwa dere. That's my boss.
Hi, babe.